Fuatilia taarifa zetu za UpeoWaTV47. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Akina mama katika kaunti ya Bungoma ambao wamekumbana na ugonjwa wa saratani kwa sasa wanajihusisha na biashara mbalimbali ili kujikimu kimaisha na hata kuhamasisha umma kuhusu namna ya kukabiliana na janga hilo. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, katika eneo la magharibi mwa nchi zaidi ya kina mama 600 wamepona ugonjwa huo na kwa sasa wamegeuka kuwa mabalozi wa kupigana na saratani.
Zaidi ya kina mama 600 kutoka eneo pana la magharibi ya nchi wamepona ugonjwa wa saratani ya mfuko wa uzazi na ile ya matiti. Hii ni kulingana na shirika la Better World Cancer. Kama njia mojawapo ya kueneza hamasa kwa wananchi kujitahadhari na namna ya kudhibiti ugonjwa huo, akina mama hawa kwa sasa wanajishughulisha na ubunifu ili kukidhi mahitaji yao.
And there's still stigma when it comes to cancer, because some of them, after the diagnosis, they disappear in their villages. They understand very little about what cancer is about. We try to get some of those survivors who have survived to go into the interiors to help them into the knowledge of knowing what it entails as the process of treatment.
Baadhi ya kina mama waliopitia madhila ya ugonjwa huo kwa sasa wakiwataka Wakenya kukumbatia kupimwa saratani, huku wakisema kuwa sio uchawi kama wengi wanavyofikiri, bali ni ugonjwa tu wa kawaida na una tiba.
Wakenya, tusiache tu wagonjwa wetu wakufie nyumbani, tuwapeleke hospitali, tuwalete hata kwa hili shirika la Better World, maana kuna support groups ambazo mnatembea pamoja, mshirikiane ili hali isikue ngumu.
Saratani ya kizazi ni saratani ambayo tunapata hiyo virus kwa njia ya ngono. Kila msichana, haijalishi miaka yake, ambaye ameshafanya kile kitendo, basi tunamuomba at least angalau mara mbili kwa mwaka aweze kufanyiwa test.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka ametoa changamoto kwa wananchi kukumbatia vipimo vya ugonjwa wa saratani, akisema kuwa ndiyo njia tu ya kipekee ya kupigana na janga hilo. Amesema kuwa serikali ya kaunti ipo mbioni kuweka kituo cha vipimo vya saratani vya bila malipo.
Lusaka Care will provide screening services for breast cancer, prostate cancer, colon cancer, among others. So hiyo inaenda kutusaidia ili watu wetu, every part of every corner of this county, people will be able to know what they have.
Wanji Sostin, TV47.
We have
Asante sana Wanji Sostin kwa